Anaandika George AMBANGIRE, anasema binafsi miongoni mwa biashara mbovu walioifanya Simba ikiwemo hii ya kumuuza Ahoua na kumbakisha Maema kama mbadala wake. Je, walichokuwa wanakikosa kwa Ahoua Maema anacho? Jibu ni hapana. Ahoua ni top score wa ligi msimu jana. Ahoua pia ni top assist wa Simba msimu jana. Unaenda kumuuza na eti kwa kudai hakupi tena magoli. Na turudi nyuma kidogo. Msimu jana kipindi Ahoua alikuwa akifunga na kuasisti, alikuwa anacheza kama namba 10. Msimu huu kacheza namba 8, alafu unataka akupe alichokuwa anakupa akiwa na namba 10. Imagine. Unasema Ahoua ni mchezaji abiria uwanjani, ni sahihi, lakini ni mtu mwenye jicho la paski pass. Kama unahitaji mtu wa hivyo, mtu mwenye jicho la pass na kufunga pia, tafuta na sita bora, kisha weka namba 8 mwenye uwezo wa kukaba ili kuficha udhaifu wa namba 10, ili kuficha udhaifu wa namba 10 yako, alafu yeye namba 10 akupe pass za upendo na kucontrol mchezo tu. Lazima utaona ubora wake na timu itakuwa balance. Leo umemrudisha Chama, ni pure class number 10. Je, na yeye ni mtu wa kukaba? Jibu ni hapana. Anachotaka Chama ni kama Ahoua, tafuta watu wa kukaba kuziba mapungufu yangu, mimi niache kazi ya kuchezesha timu na kutoa key pass, kitu ambacho pia Ahoua alitakiwa kupewa. Imagine Chama ni mwenye umri wa miaka 33 na zaidi, unadhani atakaa kwa muda gani Simba? Pia hawezi dumu kwa dakika 90 kwa kila game, ila Ahoua angeweza Simba. Kuna namna transfer zao zinawaumiza wenyewe. Akamaliza kwa kusema NB remember Che Malone transfer. Alimaliza hivyo George AMBANGIRE. Je, una nini cha kumwambia hapo? Mi sijui, lakini pia akasema huyu Steve Barker anaifuma Simba tishio sana. Kwanza usajili alofanya mpaka sasa kashusha vyuma kabisa, ambao wengi wao amepoint mwenyewe. Simba na waona robo fainali. Tusipofuzu haina shida, pia tutajipanga vyema, maana ligi ya mabingwa ndio nyumbani. Alimaliza hivyo George AMBANGIRE. Vipi, una chochote cha kuchangia hapo kwenye comment? Pako wazi. Hii ni Talent Media, mimi ni Ali Swale Mshana. Bye bye.